Vipi mke wangu? Mbona mpaka sasa hujalala?
Hivi mume wangu, kwa nini haupendi furaha yangu?
Ina maana kukuuliza kwa nini hujalala ndo sipendi furaha yako?
Mume wangu, najua kila kitu. Najua kama wewe leo umeweka dawa kwenye maji ya kunywa. Ni yako haribu hiki kiumbe changu. Lakini nimeamua. Chuki zako zote lete dhidi yangu, lakini sio kwenye kiumbe changu. Bora yafe maisha yangu, lakini sio kufa maisha ya mwanangu. Maisha ya mwanangu ni bora mara saba.
Kisa masikini nimekosa nini unanionea chifu? Hali yangu majalala, sina 200 na life ni tafu. Mke wangu umeshamgeuza mkeo, na nikikufata itakuwa noma, itakuwa kimeo, na bora nitulie nikae kimya, mi mwana wa mwenzio. Mbawa, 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 mbawa.
Banumbe, Achualile mimi dada yangu na namfahamu kuanzia matando mpaka ukoko. Hachualile hakufai. Hachualile ana tabia mbaya sana, hauwezi kuendana na tabia zake Hachualile. Alafu mimi unanionaje? Kwani mimi sio mzuri? Sikuvutii? Mbona mimi nimempita hadi Hachualile mwenyewe jamani? Ha? Mimi hujataka kuwa na mimi? Eti Banumbe.
Basi tafadhali kidogo basi. Kila ndege hutua kwenye mti upendao.
Hivyo eh? Kweli anayekutaka umtaki, haumpi nafasi, na unamtaka hakutaki, utampata wapi? Kwa heri Banumbe, utanitafuta. Banumbe, mimi nilikwambia mimi ndo mwanamke sahihi kwako, lakini haukutaka kunisikiliza. Ona sasa, laiti ungenisikiliza yasingetokea hayo yote. Ona sasa unavyoaibika kwenye himaya. Haujisikii aibu? Najua umeniita hapa kuniomba ushauri. Labda nikwambie tu kitu kimoja. Mimi sina ushauri wa kukugea wewe. Pambana na hali yako.
Lakini Mayasa, mimi ningekuomba kitu kimoja tu. Tuache mbali tofauti zetu, tuziweke huko tu. Unishauri angalau kidogo, huenda nikapata nafuu na mimi katika himaya. Huenda nikana mawazo mapya kupitia wewe. Nakuomba Maya tafadhali.
Nikikupa ushauri wangu mimi utauweza?
Unamaanisha nini?
Ushauri wangu mimi wa kukupa wewe, mwachie mke wako chifu alafu wewe uje kwangu.
Asante kwa muda wako.
Acholile, nashukuru kwanza kwa kuitika wito. Hilo la kwanza. Na la pili, kuna taarifa zimezagaa katika himaya hii ya kwamba eti wewe una ujauzito wangu. Hii swala ni la kweli? Safi sana. Safi sana. Ni muda mwingi sana nilikuwa natafuta mrithi wa kurithi himaya hii. Ombi langu kwa Mwenyezi Mungu aje mtoto wa kiume. Na ukiachana na hayo, pia nilikuwa na mazungumzo ya nyeti mimi na wewe. Hivyo basi tuingie kwanza ndani tukafanya jambo ambalo litafanya kiumbe wetu akue. Acholile, twende ndani.
Nini?
Wewe Achwalile wewe.
Sama, upo hapo kwa muda gani?
Mimi niko hapa muda mrefu tangu hata hujaingia ndani kwa chifu. Na maongezi yenu yote nimesikia. Na kutokana na maongezi yenu nimegundua hata ndani mlienda kufanya nini. Achwalile, umekosea sana. Kwa sababu chifu hajatumia nguvu kubwa sana kukuingiza ndani.
Sama, najua kifua cha kuwavumilia haya yote una. Najua kivyo vyote lazima tu utaenda kusema. Ila nakuomba kwenye hili ndugu yangu, naomba usimwambie mtu yoyote. Jitahidi kukaza basi hata kidogo tu. Nionee huruma mimi mwanamke mwenzio. Nistiri kwenye hili, usiende kusema.
Achwalile, labda tu nikuondoe wasiwasi. Hilo tu, usijali.
Naomba sana nisaidie.
Usijali. Ila asante kwa kunipa za chini chini.
Za chini chini tena? Kama
Mke wangu, kumbe wewe ni ndege mwenye miguu mitatu. Na nasikitika sana sijalijua hilo kabla.
Ndege mwenye miguu mitatu?
Ndio.
Mbona kama umeanza kuchanganyikiwa mume wangu? Una maana gani kusema hivyo?
Acholile, kumbe wewe ni mnafiki.
Mnafiki kivipi?
Mke wangu, ilikuwa kama bahati mbaya kwa upande wako wewe kushiriki tendo na chifu, na ilikuwa sio lengo kubeba mimba ya chifu, lakini cha kunishangaza unaelea mimba kwa makusudi. Na kudhihirisha hilo, mkaamua mkutane baba na mama Kijacho kwa ajili ya malengo ya mtoto wenu. Hili limeniumiza sana.
Naelewa nini unamaanisha. Lakini kaa ukijua kwamba hakuna mama mjinga kwa mwanae hata siku moja. Na ndivyo hivyo hivyo pia hakuna baba mjinga kwa mwanae.
Mke wangu, nafahamu fika kama umeenda kumwambia chifu na mimba yake, na leo ndo nimetimia lile neno.
Neno?
Ndio.
Neno gani?
Hakuna mtoto asiye na mzazi, na damu ya mtu haipotei kamwe, kama alivyo maji hayapotezi njia yake.
Pamoja na hayo mume wangu, lakini hiki kiumbe hakina hatia. Unadhani nani atakayetoa siri hii? Kama huu ni ujauzito wa chifu, hali ya kuwa hata chifu mwenyewe tu hajui kama mimi nina ujauzito wake.
Mke wangu, hakuna mtoto asiyekuwa na mzazi toka dunia imeanza, na damu ya mtu haipotei kamwe, kama alivyo maji hayapotezi njia yake. Basi naye atamfuata tu baba yake, hiyo kwa gharama yoyote au kwa njia yoyote.
Hapana mume wangu, kumbuka hii ni damu yangu na huu ni mwanangu mimi. Nikiwa kama mama sina ujasiri wa kutoa kiumbe ambacho nilikisubiri kwa muda mrefu sana.
Ni kweli hiyo ni damu yako, lakini mimi sio damu yangu, na wala mimi sio mtoto wangu. Hivi unafikiri wanaimaya wakitambua hili, mimi nitaiweka wapi sura yangu?